Utagundua ni saa 3:15 kwa saa za Afrika Mashariki, Ijumaa ya leo, Ijumaa Kuu. Tunaendelea kubarikiwa na watumishi wa Mungu katika wasaa wa Shalom. Kama kawaida, muda huu Dr. Sako tayari anakuwa hapa kutuhudumia, hivyo tafadhali usiondoke, tega sikio, tubarikiwe pamoja, tuvushwe, tupokee maarifa ya kiimani katika jina la Yesu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana Victoria. Tunamshukuru Mungu ndugu msikilizaji, heri ya Ijumaa Kuu, Ijumaa ambayo tunakumbuka yule ambaye ni mkombozi wetu aliyetoka katika ufalme wa giza na kutuingiza katika mwana wa pendo lake. Aliteswa kwa ajili yetu. Lakini Biblia inatuambia katika kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 15 kwamba alienda pale msalabani akashindilia hati ya mashtaka yetu. Na alitembea kwa mikogo. Kwa yale mateso, maumivu alikuwa anapata ni kwa ajili mimi na wewe tuweze kuwa huru. Na ndio maana jioni leo tumepata kipindi kama hiki kwa ajili ya kuongea pamoja na wewe kwa ajili ya kuweza kumshangilia yeye ambaye ametutoa katika giza na kutuingiza katika nuru ya pendo la Baba yake. Ndugu msikilizaji, napenda kuchukua fursa hii kukaribisha katika kipindi kingine tena cha kusikia sauti ya Mungu. Na Mungu ametupa neema ya kukutana tena. Naitwa Pastor Sako Mayrick, natoka kanisa la Success of Christ Church pale Mnazi Mmoja. Na najua kwamba tumeanza kipindi hiki kwa muda mrefu, na leo napenda tuendelee tena katika kipindi cha kuweza kujifunza namna ya kuweza kusikia sauti ya Mungu. Mungu anaongea kwa njia mbalimbali. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14, Biblia inasema kwamba Bwana, kwa maana Mungu nena mara moja. Kwa hiyo Mungu ananena. Ndio maana hata maombi inatakiwa ujifunze kupelekea Mungu maombi na kusikia sauti yake anakujibu nini. Ni swala la kujifunza. Ukijifunza maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Lakini pia katika kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 10 inasema kwa maana Mungu nena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali. Kwa Mungu anaendelea kunena. Kwa ni muhimu kujifunza, kwa sababu kama Mungu akinena ukaipata ile sauti, maisha yamebadilika. Ilitokea kwa Abraham, ilitokea kwa Yakobo, ilitokea kwa Yusufu, ilitokea kwa baba yake Yesu ambaye alikuwa ni baba ambaye ni alimposa Mariamu, Yusufu wa pili mara mbili. Hata ambapo alitaka kumwacha Mariamu asijue kusudi la Mungu, Mungu akamwambia usimwache. Je, wangapi wangesikia leo ongeza kuwa wake ambao Bwana alitaka kuwakusudia au wanaume ambao Mungu alikuwa amekusudia? Lakini kwa sababu watu masikio yamefunga, Biblia inasema kwamba japo kuwa mtu ajali, ile Ayubu sura 33 inasema kwa maana Mungu nena mara moja, naam hata mara ya pili, japokuwa mtu ajali. Jifunze kujali kusikia sauti ya Mungu. Lakini njia kubwa ambayo imekuwa ni ya muhimu sana Mungu ametumia katika kunena na watu wake ni njia ya neno la Mungu. Ngoja nikwambie, unajua miaka ya nyuma wakati wa Agano la Kale Biblia ilikuwa hamna. Kulikuwa na maandiko ambayo yanakaa katika mahekalu. Lakini leo tuna Biblia katika kitabu kimoja ambacho kina vitabu vyote 66 vya Biblia. Kwa hiyo tuna nafasi ya kupitia muda mrefu kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu na kujifunza. Unapokuwa unajifunza neno la Mungu, Mungu anaongea pamoja nawe. Ni njia mojawapo ya kuweza kusikia sauti ya Mungu, kwa sababu kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa 16 na 17, Paulo anamwambia mtumishi wa Mungu Timotheo kwamba maandiko yote yana pumzi ya Mungu na anafaa kwa ajili ya kufundisha, kuonya, kukaripia na katika haki, ili mtumishi wa Mungu awe tayari kwa kazi yote iliyo njema. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba maandiko yote ya Mungu yana pumzi ya Mungu. Kama unataka kusikia sauti ya Mungu, pitia pia kusoma maandiko yake. Lakini unajua kusikia mahubiri ya manabii wakiongozwa na Roho Mtakatifu, pia sauti ya Roho Mtakatifu. Yohana 14 mstari wa 26, Bwana Yesu alisema kabla hajaondoka, kabla hajamaliza safari yake pale msalabani, akasema lakini huyo Roho Mtakatifu, Yohana 14:26, atawafundisha yote na kuwakumbusha mambo yote niliyowafundisha. Kwa Roho Mtakatifu anaongea wakati wote. Kwa hiyo unatakiwa kujua namna ya kuweza kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo unatakiwa uombe maombi kwamba Baba, safisha kila mirija yangu, safisha kila njia zangu za kiroho ili niweze kusikia sauti yako. Na utakaposikia sauti ya Mungu utapata uponyaji. Lakini pia Mungu anaongea kupitia uumbaji. Biblia kusema katika Zaburi ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema Mungu, mbingu za ubiri utukufu wake na anga zatangaza kazi ya mikono yake. Mchana husema na mchana, na usiku tolea usiku maarifa. Kwa hiyo kuna namna uumbaji wa Mungu pia unaweza kuwa unanena kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini pia Mungu ananena kwa njia mbalimbali. Lakini leo tunaendelea katika kipindi cha 43 cha kusikia sauti ya Mungu kupitia ndoto na maono ambacho tumeanza tangu kipindi chote kilichopita. Naomba nikwambie kwamba kipindi cha leo tunakiita ni mipenyo ya maisha kupitia ndoto na maono. Na unajua kwamba tofauti kati ya ndoto na maono kama tulivyoongea katika kipindi kwamba ndoto zinatokea wakati mtu amelala, usiku wakati wa usingizi. Binadamu yote anaota ndoto. Lakini kuna ndoto za muovu na ndoto za Mungu. Kwa naomba hilo tulijiongea kwa na nitaongea katika ujao, lakini nataka kujua tu kwamba kuna ndoto na maono. Lakini maono mara nyingi yanatokea ukiwa na akili timamu.
Na mara nyingi unakuta kwamba unaweza kuwa umelala, unaweza kuwa macho ukapata maono, na vijana wengi wanapata maono, lakini sasa sometimes unadhani kwamba ni sauti yako nini, unashindwa kutambua kwamba ni sauti ya Mungu. Lakini Mungu anatumia njia zote hizo kwa ajili ya kuwasiliana na wewe, kwa sababu kila wakati ana maana. Naomba nikwambie kwamba asilimia zaidi ya 90 ya watumishi wa Mungu katika maandiko matakatifu walifanikiwa sana kupitia ndoto, akiwemo Yusufu katika Mwanzo sura ya 37 mpaka 50. Lakini Bwana Yesu pia baba yake ambaye alikuwa anaitwa Yusufu wa pili, Mathayo 1:19, ambapo Mungu alitakiwa kumrudia Mariamu, Mungu akamwambia kwamba mrudie usiogope. Lakini pia alipokuwa anakimbilia Misri baada ya Farao kutaka kuua watoto wote, bado Mungu aliongea naye kupitia ndoto. Kwa hiyo ina maana ndoto ina sehemu kubwa sana katika maisha yako. Mungu hajaweka usiku wa bahati mbaya, ameweka kwa makusudi aweze kuongea na wewe. Lakini pia Daniel sura ya 2 na mstari unakuta Mungu aliweza kuongea na Daniel kuhusu mambo ambayo yako katika ufalme ule. Lakini mtumishi wa Mungu Paulo katika Matendo sura ya 16 unakuta aliweza kupata maono ya mchana, lakini pia aliweza kuona watu wanamuita upande wa pili kwa ajili ya kupeleka injili. Kwa hiyo unaweza kutumia kifaa au hiyo nyenzo inayoitwa ndoto kwa ajili ya kusaidia kutimiliza lile ambalo ni kusudi la Mungu katika maisha yako. Ndugu msikilizaji, kitu cha msingi ni lazima uwe na ufahamu wa kutosha wa maandiko ili kuweza kuepuka maroho. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema, Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema, kukizuka katikati yako nabii na mwotaji wa ndoto, aikutolea ishara na maajabu, ikatokea hiyo ishara na ajabu aliyokuambia akisema, ikatokea wakakwambia akisema, watufuate miungu mingine usioijua tuitumikie. Wewe usiasikize maneno ya nabii huyo na yule mwota ndoto, kwa maana Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mnampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote. Kwa ndugu msikilizaji, kuna ndoto na kuna ndoto ambazo na maroho mbalimbali. Sasa kuweza kujua kama ni ndoto ya Mungu au sio ndoto ya Mungu, kujua kwamba Mungu alichoongea na wewe ni kweli ni Mungu au sio Mungu, inahitaji neema. Neema kubwa unaipata kwa kujua neno la Mungu. Ndoto yoyote ambayo inaenda kinyume na neno la Mungu itakuletea matatizo. Kuna watu waliambiwa uwe familia nzima. Kuna watu waliambiwa waache mke au mume ambao walikuwa wamemoa, wakaambiwa kwamba waende kuoa mke mwingine. Kuna watu waliambiwa kwamba mke uliyemuoa sio mwenyewe au mume uliyemuoa sio mwenyewe. Kuna watu waliambiwa kwamba watoto hao sio wa kwako. Kuna watu walikataa. Kuna vitu vilitokea katika maisha ya watu kwa sababu ya maroho. Kwa hiyo pia kuna ulimwengu una mambo mengi. Kwa hiyo naomba kama unapenda kujifunza kuhusiana na ndoto na maono, ni muhimu pia kujifunza kuhusu kujua neno la Mungu kwa undani sana ili kusaidie katika tafsiri. Biblia katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 inasema ni vema kudhibitisha kila kitu kama kinatoka kwa Mungu. Naomba ujue kwamba wakati wa zamani ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu maandiko kama nilivyosema tangu mwanzo ilikuwa ni ngumu kuweza kuyapata. Lakini leo Biblia iko wazi kwa kila mtu kuweza kujifunza. Lakini pia ni majira ya kuweza kumwomba Mungu kuweza kudhibitisha. Mungu aongee mara moja, atakuletea tena ndoto mara ya pili, mara ya tatu, kwa sababu Mungu ana makusudi yaliyo mema na Mungu sio mtu anayebipu. Shetani ndio anakuwa na pressure. Ukiona ndoto inakupa pressure na kutaka kulazimia ufanye jambo fulani, ujue sio ya Mungu, kwa sababu adui siku zote analeta pressure kwa ajili ya kuweza kutimiza kile anachokitaka. Hata hivyo, ni lazima kuna mambo makubwa ya kujua katika ndoto na maono ambayo ningependa ujifunze kwa ajili ya kuweza kuelewa. Naomba utambue kwamba kuna kuota ndoto na kuona maono. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini kuna kujua maana ya kutafsiri ndoto au maono ambayo umeweza kuyaota. Hiyo ni hatua ya pili. Kwa kuna swala la kuota ndoto, hilo ni rahisi, kila mtu anaota. Hata mbwa ukimwona wakati mwingine anaweza kurupuka akadhani kwamba ameota ndoto ya kitu fulani. Hata mnyama wote anaweza kuota ndoto. Lakini namna ya kuweza kutafsiri ndoto ni hatua nyingine pia, kwa sababu unaweza kuota ndoto lakini usijue tafsiri yake. Lakini kibaya zaidi unaweza kupata tafsiri fake. Kwa sababu watu wengi wanadhani kwamba ndoto inatafsiriwa kwa kawaida. Ndoto inatafsiriwa na Roho Mtakatifu. Hata Yusufu au Daniel walipokuwa wamepewa mambo ya ndoto kwa ajili ya kuweza kutafsiri na watu wengine, ilibidi watafute uso wa Bwana. Sasa ukikosea ukaanza kutumia akili za kibinadamu kwa ajili ya kutafsiri ndoto, unaweza ukaenda sehemu ambayo haikutakiwa, ukaweza kutafsiriwa kitu ambacho hakipo. Ndio ile nilikuwa nakwambia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3 kwamba unapoweza kuwa umeshindwa kutambua yule nabii akakwambia uongo, ni kwamba unakuwa umeshabudu sanamu. Mungu anaujaribu moyo wako, unakuwa umejiingiza kwenye kitu kingine ambacho ni cha tofauti kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupata tafsiri ya ndoto kutoka kwa Roho Mtakatifu na kujua uhalisia wa mambo hayo. Naomba nikwambie kwa mfano, katika utumishi wangu ambao Mungu amenipa na katika huduma ambao Mungu ameniita katika hiyo, nimekutana na watu wakieleza kuhusu ndoto mbalimbali. Na watu mbalimbali wamekuwa na vitu kama vitano ambao ningependa nielezee jioni ya leo. La kwanza ni kwamba watu wanataka tafsiri haraka haraka. Hawako tayari kubadilika na kumwamini Mungu. Wanataka kupata tafsiri afu endelee na maisha yao. Sasa naomba nikwambie, ukifanya kitu kama hicho haikusaidii, kwa sababu Mungu ni akuletea ndoto kutokana na kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 15 mpaka 18.
Anataka kwa ajili ya kukuelekeza, kukuonya, kukupa, kuzuia usiende katika kaburi, kuzuia usikutane na mabaya. Ndio nia Mungu ambaye anataka kufanya katika kukuletea ndoto katika usiku. Kwa hiyo unaposhindwa kutulia baada ya kupata tafsiri, ni kwamba matatizo atakayokupata yatakuwa mabaya kuliko ulivyokuwa unataka. Lakini la pili, kuna watu wengi wanapenda sana tafsiri haraka haraka. Wanadhani kwamba ni kitu ambacho wanatumia tu sayansi au robot fulani kwa ajili ya kufanya hivyo. Naomba nikwambie, tafsiri ya ndoto ni Roho Mtakatifu. Kwa kadri Roho Mtakatifu atakapomuongoza mtumishi ambaye anatoa tafsiri ya ndoto, ndivyo ambavyo itakuwa. Kwa watu wengi wameishia kufanya kwa pressure na kutumia sasa dictionary of the dream. Na ukitumia dictionary of the dream ni Mungu mwingine huyo. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio anaweza kusema. Mfano, mtu anasema alikuwa ameota ndoto anatembea uchi usiku. Na anatembea ofisini kwake watu wanamwangalia na ajui inaweza kuwa ni kitu gani. Akasema, mchungaji, nataka kujua tafsiri yake. Nikamwambia tumuombe Mungu. Akasema mbona nimeambiwa kwamba ukitembea usiku unatembea manake aibu inakufuata. Nikamwambia kama umejua tafsiri hiyo basi sikiliza hiyo sauti iliyokuambia hivyo. Lakini kama ungeweza kutulia tukaweza kumsikiliza Mungu, Mungu angetupa tafsiri ambayo ni sahihi. Inawezekana kutembea uchi na maana nyingine kabisa. Inawezekana Mungu anataka kuleta tafsiri ambayo ni mpya kabisa katika hilo. Au mwingine akasema ameota ameumwa na nyoka usiku. Mwingine akaota kwamba siku kwamba anafukuzwa na nyoka. Na kweli anaamka asubuhi anakuta damu zinamtoka katika sehemu ambayo mkono wake umemuuma. Anasema mchungaji, nimeambiwa ukiumwa na nyoka manake nimeingiziwa ugonjwa. Nikamwambia hiyo ni tafsiri ambayo ni ya general. Ni kitu ambacho ni lugha ambayo imekuwa ni common, lakini naomba nikwambie kama nimetoka kwa Mungu, ni roho wa Mungu ndio nakupa nafasi ya kutafsiri. Mwingine anasema nimeota nafukuzwa na mbwa na mbwa hawakuniuma. Lakini mwingine anasema mimi sijawahi kuumwa na mbwa, lakini nimeota nimewapiga wale mbwa nikawatwanga wote nikawafukuza huko mbali. Maana yake nini mchungaji? Naambia tulia, tumuulize Roho Mtakatifu katika hilo. Kwa sababu ukipata tafsiri ambayo ni ya uongo, utaenda kufanya maamuzi ambayo ni ya uongo, lakini pia itakuingiza katika maroho ya uongo. Kwa hiyo naomba nikupe tu kama mwelekeo kwamba siku zote tunapotaka tafsiri ya ndoto, muombe Mungu akupe tafsiri sahihi, kwa sababu ukikosea katika tafsiri ya ndoto inakuwa matatizo. Mwingine anasema nimeota nimepata ugonjwa wa corona. Hii juzi tu kuna mtu alipigia simu, nimeota niko Marekani, nimerudi, nimetoka safari, naumwa corona. Na leo nimeamka asubuhi nashangaa kifua kinaanza kukohoa. Sasa corona kama unavyojua inaletwa kwanza na uoga. Asilimia kubwa ya watu wanakufa kabla hata hawajapata ugonjwa wenyewe, kwa sababu hofu. Biblia inasema kwamba Mungu hajatupa roho ya hofu, ametupa roho ya nguvu katika Kristo Bwana wetu. Kwa ondoa hofu katika maisha yako, muamini Mungu kwamba anaweza kusaidia na kutoka katika ulichokifanya. Chukua zile ambazo ni taratibu za kawaida kwa ajili ya kujiweka sawa, lakini amini Mungu, iwe corona au isiwe corona, bado Mungu anaweza kukuponya katika tatizo ambalo unaweza kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo nikamwambia tulia, tuweze kumwabudu. Mwingine akasema ninaota nakutana na kimapenzi na mnyama au nakutana na mzazi wangu. Nikamwambia hilo ni jambo zito sana, lakini natakiwa tumuombe Mungu tupate tafsiri, kwa sababu kuna tafsiri za namna ya kibinadamu, lakini kuna tafsiri ambayo inahitaji tumuombe Mungu kwa ajili ya kupata tafsiri. Mwingine akasema ninaota ninahubiri Injili na kumtangazia watu habari za Yesu. Sasa tafsiri ambayo nataka mtu anataka uipate, nataka kuona kama anataka kumfanya mtumishi wa Mungu. Nikamwambia inawezekana ni kitu kingine kabisa Mungu anataka kuonyesha, inawezekana kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili ya kwanza kunitafsiria. Kwa kitu kikubwa ni kumsikiza Roho Mtakatifu. Mwingine akasema kila siku naota narudia darasa, nakutana na watu ambao nimaliza nao shule, nikifanya mtihani simalizi, wenzangu wanamaliza mtihani wanatoka. Unaambia kwa katika hali ya kawaida watu wanatafsiri kijumla kwamba maana yake kwamba kuna mambo yanazuia maisha yako yasiweze kwenda. Lakini unapata tafsiri ya Roho Mtakatifu, inawezekana yule mtu unakutana naye ndio Mungu anataka kukutana naye kwa ajili ya kumhubiria Injili, kwa ajili ya Yesu aweze kumuokoa. Kwa Roho Mtakatifu akitoa tafsiri ambayo ni rahisi, inasaidia sana kwa ajili ya kufanya maamuzi ambayo yatakuwa ni ya busara. Lakini mwingine akasema nilikuwa naota nachezea choo, sehemu ya chooni. Kwa ni mambo mengi ambayo yanatokea. Nataka nikwambie tu kwamba ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17, Biblia inasema itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Kwa Mungu ameahidi swala la kuweza kutabiri ni mabinti. Mungu amesema vijana wataona maono, lakini wazee wataona, anasema wanadamu wote. Kwa kila mwanadamu kuota ndoto ni sehemu. Kwa hata mtu ambaye hajaokoka, Mungu anaweza kukutana naye katika ndoto ili aweze kuokoka. Kwa hiyo Mungu anakuwa anaongea na watu kwa sababu wanadamu wote ni mali ya Mungu. Lakini anapoenda mbele anasema kwamba naam, mstari wa 18 anasema naam, siku hizo nitamwagia watu sana, ongea habari za watu waliokoka, nitamwagia watumishi wangu wanaume kwa wanawake roho yangu, nao watatabiri. Kutabiri ni kuweza kuona mbele, ni kuweza kuona kitu kinachokuja mbele. Wanadamu wote wataweza kuota ndoto, lakini sasa namna ya kutafsiri inahitaji roho ya utabiri, roho ya kuweza kujua nini maana kile kinachoendelea pale mahali pale. Kwa hiyo inatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari, na unaweza kuomba Mungu akupa neema ya kupata roho ya utajiri, ya utabiri. Na ukipata roho ya utabiri utakuwa unaweza kujua ndoto zako unazoota usiku. Unamwomba Mungu akupe tafsiri katika jina la Yesu. Hakuna mtu mwenye hakimiliki ya tafsiri. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 21 inasema kwamba itakuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Ukimwita Mungu katika ndoto ambayo umeweza kuipata, Mungu atakupa neema ya kuweza kujua. Ndugu msikilizaji, naomba utambue kwamba Mungu anatupenda. Ndoto na maono imekuwa njia ya ulimwengu Wa roho, kupitisha taarifa kutoka katika ulimwengu wa roho kuja katika ulimwengu wa mwili. Na ni muhimu kuwa makini sana kwenye ndoto. Ni muhimu ukawa na daftari. Hata kama hujapata tafsiri, basi andika hiyo ndoto yako. Kuna majira Mungu atakupa tafsiri. Utapata mtumishi wa Mungu ambaye atakusaidia kujua tafsiri ambayo itasaidia kubadilisha maisha yako na kukupa mwelekeo mpya katika vitu. Watu wengi nimekutana nao wanasema nilipokuwa napata ugonjwa, niliota napata ugonjwa. Mwingine nilikuwa nimekutana naye juzi alipata kisukari. Ana kisukari kinamsumbua sio kidogo, ni mtoto wa miaka, kijana wa miaka 30. Na nikamuuliza imekuwaje, akasema nilikuwa nimeota tangu miaka kama mitatu inanisumbua, naota nini, napata ugonjwa ambao unashindwa kutibika. Lakini kumbe majira yake angeweza kupata tafsiri sahihi ya ndoto yake, angeweza kumuomba Mungu kwa ajili ya kupata neema. Wengine wanasema nimeota shangazi yangu amekufa na baada ya miezi siku tatu shangazi yangu akafa. Ni kwamba angeweza kupata tafsiri sahihi, angeweza kumuomba Mungu kwa ajili ya neema kuepusha hata mauti ambayo anakuja. Angeweza kumwambia yule mgonjwa aweze kupona. Lakini pia kuna hatari mbele. Mtu kabla hajaanza safari anasema niliota nimepata ajali. Na kweli alipoenda mbele akapata ajali. Ni kwamba Mungu alikuwa ameshamuonya, angeweza kuchukua hatua ya kuomba na Mungu angempa neema. Lakini kuna watu wanaanguka katika dhambi. Anasema niliota nakutana na wanawake usiku, na baada ya miezi mitatu nilikutana na wanawake na kweli nikaanguka katika dhambi nikamwacha Mungu. Kwa hiyo maana kuna vitu Mungu anaonyesha katika ulimwengu wa roho. Vijana wenu watatabiri. Katika ulimwengu wa roho kanisa limepewa neema ya kuweza kutabiri. Sasa ukitaka kuomba kupata hiyo neema, unaweza kumuomba Mungu akupa neema. Kutabiri unaweza kupata kwa ndoto, unaweza kupata katika sauti ambayo unasikia kwa Mungu, lakini Mungu anakuonyesha mambo yanayokuja mbele ambayo anaweza kusaidia katika maisha yako. Lakini Mungu anaweza kuonyesha maadui ukaanza kupambana na kuweza kushinda katika maombi, kwa sababu maombi ndio mlima pekee unaweza kubadilisha ndoto kutoka katika ile ambayo unaiona katika ndoto na ikawa katika ile ambayo ni ya utukufu zaidi katika jina la Yesu Kristo naye. Ndugu msikilizaji, kwa sababu ya muda nitapenda tuendelee na kipindi hiki katika wiki ijayo, na kama nilivyosema, naitwa Pastor Sako Mayrick. Ninaongelea habari za kupata mipenyo ya kimaisha kupitia ndoto na maono katika kipindi cha siku ya leo, na najua wiki ijayo Mungu atatupa neema zaidi ya kwenda ndani zaidi katika somo hilo kwa sababu ya muda wetu. Napatikana pale jengo la ushirika Mnazi Mmoja, na unaweza kutukuta katika ibada zetu kila Jumapili saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 3:45. Kuna ibada ya kumuomba Mungu. Tunahusika ibada yetu kusema kubwa ni maombi. Kwa hiyo utakuja, tutamwabudu Mungu na tutamuomba Mungu pamoja kwa ajili ya kufunguliwa kwako. Lakini siku ya Jumanne ni siku ya uponyaji. Ibada Jumatatu ni ibada maalum kwa ajili ya uponyaji. Kwa hiyo utakaribishwa katika ibada kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 1. Kama una matatizo yote ya kiafya, ugonjwa wote ambao ni sugu, hakuna ugonjwa ambao Yesu Kristo aliushinda. Yesu ambaye tunamwamini alipigwa pale msalabani, kila msumari uliompiga katika mwili wake ilikuwa ni kwa ajili ya kuponya ugonjwa wako. Hiyo ugonjwa wa ukimwi, ugonjwa aina yoyote katika maisha yako, hiyo ugonjwa wa corona, hiyo ugonjwa wa aina yoyote, hiyo ugonjwa wa kisukari, hiyo ugonjwa wa aina yoyote ambao unakusumbua, Bwana Yesu Kristo ana uwezo wa kuponya. Lakini pia siku ya Ijumaa tuna ibada maalum kwa ajili ya uponyaji pia ni ibada ya meza ya Bwana pamoja na uponyaji. Ninaomba nikukaribisha kuanzia saa 11 kamili mpaka saa 1 kamili jioni. Namba yangu ya simu inapatikana kwa simu namba 0758 53 1973, 0758 53 1973. Naomba tuwasiliane kwa ajili ya ndoto au chochote ambacho Mungu atapenda tuongee pamoja katika hili, ili kuweza kujua namna ya kuweza kupata mipenyo kupitia ndoto na maono. Naitwa Pastor Sako Mayrick tena, namba yangu ya simu ni 0758 53 1973. Karibu sana, tukutane tena Ijumaa ijayo muda na saa kama hii. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Nakuombea jioni leo. Yule ambaye hujaokoka, ninakuomba jambo la kwanza kuweza kupata mipenyo kupitia ndoto na maono ni kuokoka. Bila kuokoka hakuna unaweza kwenda. Kwa hiyo naomba nikutangazie jioni leo, tafuta kanisa la watu waliokoka. Kwanza kaombee kwa ajili ya kutubu dhambi uweze kuokoka. Ukishaokoka Mungu ataanza kuongea na wewe kuhusu ndoto. Nimekwambia wana wa Mungu wanapata maono kwa ajili ya utukufu, watapata utabiri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini wewe ambaye umeokoka, ninakuombea neema jioni leo. Naomba Bwana akupe ndoto ambazo zitakupa mafanikio makubwa katika maisha yako na ukapate tafsiri halisi kwa utukufu wa Mungu. Mungu akubariki sana, tukutane kipindi kijacho. Namba yangu ya simu ni 0758 53 1973. Mungu akubariki katika jina la Yesu.